Mume wangu, hivi unafikiria nini juu ya shughuli ya mtoto wetu?
Yo, Selina.
Ndiyo.
Mke wangu, mimi sifikiri chochote kwa sababu Selina ametusababishia matatizo makubwa sana. Toka anaanza kidato cha kwanza mpaka cha nne anamaliza, ni mtu wa matukio tu. Hilo jambo ndio limesababisha mimi nisiwe na jambo lolote la kufikiria kuhusu sherehe. Sherehe hakuna.
Lakini mume wangu, nakumbuka mimi nimecheza vikoba, vikundi, mipeano. Hivyo hela zangu zitarudi vipi?
Mke wangu, huu muda sio wa kubishana. Kwangu mimi nimezungumza kwamba kwa hasara alizonipa Selina zinatosha kabisa ni kuwa funzo kwangu mimi. Maana kwamba tayari mimi hata mifumo yangu ya maisha imeshabadilika. Eh? Hizo fedha ambazo tulizopoteza kwake yeye, maana kwamba kama ningeamua kufanyia mambo mengine, maana yake tungekuwa mbali sana mke wangu. Kwa jambo hili nafikiri mimi kwangu yani si rahisi sana nikubali. Sitaki kabisa na usihusishe hoja hizo. Sihitaji kufanya sherehe za huyo Selina. Kwa sababu Selina ni mtukutu sana, pengine haya aliyoyafanya kwangu tosha. Kwangu tosha kabisa yani mke wangu.
Kwa hiyo hivyo vitu vyangu mimi vitarudi kwa njia gani?
Nimesema hivi mke wangu. Sitaki wewe uniingize yaani unipate kichwani. Sitaki, usinihusishe tu hoja ya Selina. Na usinihusishe tu kabisa, sitaki.
Ah, mume wangu hilo litakuwepo tu, utake usitake. Kwa hiyo mimi vitu vyangu vitarudi vipi? Ha, haiwezekani. Lipo hilo. Sherehe hapa ipo. Hata kama yeye hataki, mimi itafanyika.